Yesu? Hakuna, kwa sababu hamumpendi. Sisi tunampenda Muhammad na Yesu. Ndio unaona kwa Waislamu kuna watoto wanaitwa Isa. Isa ndiyo Yesu, Muhammad ni Muhammad. Kwa hivyo sisi tunampenda. Wewe unampenda Yesu?
Nampenda Yesu.
Unamfuata?
Kwa sasa namfuata.
Wewe dini yako dini gani? Kisha umana. Dini yako dini gani?
Kikristo tu.
Na Yesu alikuwa dini gani?
Labda pale uniambie.
Nikueleze, nikikueleza utafata.
Nieleze tu, ndio maana leo nasema
Luka 4:16. Fanya haraka kijana.
Nasema hivi
Msomee tena aone.
kabisa kabisa, hii hapa.
Luka 4:16, Biblia inasema Yesu alikuwa dini gani?
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Mpe desturi ya Yesu, anaingia wapi?
sinagogi.
Sinagogi ni nini? Fungua nyuma ya Biblia, Union Version, Holy Bible. We are going to follow what has been written in the Holy Bible, not from our minds. Sinagogi ni nini? Soma mwenyewe.
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Ukiona mtu anaenda msikitini ana dini gani?
Uislamu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni, anataka na wewe uwe nani?
Uislamu. Uislamu.
Kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa ngapi ndugu yangu?
Give me time please.
No, sio mimi. Mwambie Mungu, we Mungu nipe time, mimi nishajua dini yako ni Uislamu, sasa achana na mimi. Mwambie anakusikia, sio mimi.
Ambia Mungu
Kama unajua wazi Yesu alienda msikitini na wanaokwenda msikitini ni Waislamu, we kanisani unafuata nini? Kitu gani kinakufanya uende kanisani we kama wewe, na unajua Yesu alienda msikitini, huko unafuata nini? Na tunatoa challenge, kama yuko kiongozi yoyote wa dini Nanyuki County yote hii Laikipia analo andiko Yesu aliingia kanisani, aje hapa, aje
utakuwa Kristo.
wote. Anayesema Yesu alienda kanisani aje. Sisi tunaenda msikitini kwa sababu Yesu alienda msikitini. Sisi tunasujudu kwa sababu Yesu alisujudu. Mathayo 4:10. Kusujudu, ngoja uone maana yake, sio kupiga magoti na kupiga ndombolo na rap na rege.
Kitabu ni cha Mathayo 4.
Fanya haraka kijana, 4:10.
Haya, safi, hii hapa inasema hivi,
Sijui ni foki. Twende kazi baba. Naam, sikiliza dada. Dada sikiliza
inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
Ndiyo. Mpe maiki. Yesu anasema anamfukuza shetani kwa sababu shetani hamsujudii Mungu. Ndio Yesu anasema imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako. Wewe unasujudu? Tumia maiki. Unasujudu?
Nasujudu.
Kusujudu ni kufanyeje?
Kumwabudu.
Vipi?
Hebu sujudu.
Kuabudu vipi?
Fuata sheria zake.
Ndio hiyo kusujudu. Kusujudu ni kitendo, maana yake ni kufanyeje?
Kuabudu.
Hapana. 34:8 Kutoka. Mimi nitakuonesha in practical vile Biblia itasema, alafu nikuulize kati ya Waislamu na Wakristo nani wanafanya hivi. 34:8.
Inasema hivi, Musa akafanya karaka,
Naam. Karaka, angalia hapa ndugu yangu, karaka ni kurukuu. Waislamu wanafanya mara 5 kwa siku msikitini. Endelea.
8 ngapi?
akainamisha kichwa chake
34:8.
Akainamisha kichwa chake, angalia hapa.
Ngapi? 34. Kitabu gani?
Akainamisha kichwa chake hata
hata nchi,
Ngapi?
nchi.
34.
Mpe.
Right.
Kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
Sakafuni.
Yesu anasema watu wote wamsujudie nani?
Mungu.
Yaani wapeleke kichwa mpaka wapi?
Sakafuni.
Unafanya hivyo kanisani? Wanaofanya hivi ni watu gani?
Waislamu.
Kwa hiyo Wakristo hawafanyi nini?
Sujudu.
Wamempinga nani?
Pinga Mungu.
Na ukimpinga Mungu utaingia wapi?
Jehanamu.
Kwa hiyo wewe na Wakristo wenzio siku hiyo mtakuwa mali ya.
Jehanamu.
Uko tayari kwenda jehanamuni wewe? Hama na mapema sasa. Hama. Alafu la mwisho brother, la mwisho. Ona sasa la mwisho ndio uje kujua Waislamu ni wafuasi wa Mungu, Muhammad, Yesu na wengineo. Sikiliza. Krismasi ni sikukuu ya watu gani?
Wakristo.
Na Waislamu sikukuu yao inaitwaje?
Idi.
Idi, eh? Kumbukumbu 16:14. Sikiliza, ona vile Mungu anasema baina ya Krismasi na sikukuu ya Idi, ipi sikukuu halali? Mungu alikuwa ni dhambi. Huku Mungu anasema vua viatu vyako miguuni mwako. Vidume wapinzani wa Yesu wanabadilisha, sio viatu vya miguu, ni viatu vya kiroho. Kama ilikuwa ni viatu vya rohoni, huyo Musa alikuwa anavaa namba ngapi? Maana kazi yenu ni kupindua tu, na makasisi hiyo ndio biashara yao. Kila mahali palipozungumzwa hivi unageuza, lakini una fit jina la Yesu ili ule uongo ukubalike, upite through. Kwa hivyo kanzu inabaki kuwa kanzu. Nasikia vizuri? Hakuna siku kanzu itakuwa shida. Shida ni shida na kanzu ni kanzu. Labda ungesema kama kuna mtu ambaye ana matatizo angependa, anatamani kanzu, tumtafutie kanzu tumpe. Lakini huwezi kusema kanzu ndio shida. Mzee, angalia moto wa Mungu ni mkubwa bana. Hakuna mtu anaweza moto wa Mungu.
Sawa
Usipinde wala usipindue.
sawa sawa,
Haya,
but sijakuelewa. Kuna kitu hujanielewa.
Yesu alivaa nguo gani?
Moja kanzu
Kwa hivyo Yesu mwenyewe alivaa kanzu.
ndio
Ndio maana Yesu hakuwa mchoyo. Yeye kanzu ya Yesu ilikuwa ni moja tu, hakuwa na mbili. Angekuwa na mbili ungempa mwenzake.
sungengoja, sungengoja.
Haya, eleza.
Sasa tuseme niko na hizi betri mbili, si ndio? Tunatengeneza mfano, si sawa.
Wewe tengeneza tu.
Niko na hizi betri mbili, mwenzangu hapa anahitaji betri moja, si nikimsaidia na moja,
Moja na mchu. Si unabaki na moja.
hii inabaki na moja. Nikitaka kuuliza hii kitu inaweza endana na hizo kanzu mbili venye zimeandikwa.
Sasa kama mimi nina kanzu mbili na mwenzangu hana, nitoe moja nimpe, kama ni saizi yake. Kama ni kubwa zaidi, mafundi wako watapunguza. Mafundi wako wa cherehani wamejaa tele, watapunguza. Basi
Kwa hiyo basi sio must niwe na kanzu ndio nisaidie mwenzangu.
huwa amesema kanzu kama ni sadaka, iko aya, ziko vasi zingine zinazungumzia sadaka, utoe sadaka umpe mwenzako.
Haya, sawa,
Vasi hizo ziko ndani ya Biblia, si vasi hiyo moja kwamba kanzu imetajwa kanzu ndo usemeo kanzu ndo shida ndio nini.
nimekubali.
Biblia ni kubwa, haijaandikwa hiyo vasi moja. Kama ni shida nyingine, basi Mungu ameshasema tayari, kama ni pesa ni sadaka, iko aya ya kutoa. Chukua mic. Wewe unampenda Yesu,
Ndio,
unamfuata,
ndio.
wewe unasherehekea Christmas
Bana,
kwa nini?
nikisema mimi
Na naongea na wewe, sizungumzi na wengine, ni wewe ndio naongea na wewe.
kuwa na kitu ya kusikiza bro.
Haya, kwa nini usherehekei?
Ukihesabu zile siku uzao wa Yesu ulipeanwa na yule malaika, alafu upatanishe na December ziendani. That's why she celebrates that December.
Oh. Kwa hivyo ile ni sikukuu ya uongo eh?
I agree.
Eh?
Nimekubali
Kwa hivyo wale Wakristo wanaosherehekea Christmas wamekwenda na maji eh?
kweli.
Haya, watangazie, waambie waache.
Siku ya tarehe 25 December kwa
Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti. Unaongea unatunyima sauti sana. Anza sasa, waambie,
we tarehe 25 December, tarehe 25 December
waambie kwanza wanakusa. Sikilizeni Wakristo, mnaambiwa nyinyi, sio sisi.
na starehe zenye yule nabii alitabiri kuzaliwa kwa Yesu, ukizifuatanisha zinakujanga kitu mwezi wa tatu hapo siku mbili siku gani? Kwa hivyo 25 haiendanishi na kuzaliwa kwa Yesu, ni uongo.
Kwa hivyo ni uongo. Waendelee ama waache?
Anayetaka kuendelea aendelee kwa hiari yake,
Akachomwe mwenyewe,
kila mtu na gharama yake, akajishow mwenyewe, sababu Yesu alisema jililie wewe mwenyewe, usinililie mimi.
akachomwe manake Kwa hiyo Wakristo kuanzia leo mkome kusherehekea Krismasi. Ni siku ambayo kwenye Biblia haiko na ni uongo. Tungesema Waislamu mngesema unaona wale, lakini tunashukuru Wakristo wameanza kuelewa kwamba Roman Catholic na Freemasons ya Vatican ndo wameleta Ukristo na Paulo wao wanawapotosha nyinyi. Kitendo Maana kama ni kuabudu ni kunyenyekea. Siku hizi tunaona kuna ndombolo ya Yesu, kuna rege na rap. Hiyo pia ni kunyenyekea. Ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa leo. Kanisa limefurika machali na mademu kwa rangi mbalimbali, kalgeti liyonona. Mungu Baba angalia. Oh, kama unapenda Yesu sema ye, ye. Na kama unapenda Roho sema ya, ya. Huyo Mungu ni mjomba yenu eh? Kwa hiyo kama kuabudu ndio huko, basi si ibada hiyo, ni usanii. Kusujudu ni kufanyeje? 34:8 Kutoka.
Ile mambo ya Kutoka 34:8 inasema
Sio watu tunasikilizaga, si tunakuchekeni tu ati muziki wa kizazi kipya cha Injili.
cha Injili
Wewe unafikiri Mungu ni chifu ama ni dio?
wewe
Ukae utengeneze ya kwako alafu seme ametoka kwa Mungu.
ama ni gavana ya kwenu.
Why? Acheni mchezo.
Inasema
Alafu wasichana wanavaa mini skirt, pastor anawaambia vaa vile utavaa, bora ukija hapo mpendeze Yesu.
pendeza Yesu.
Somebody say Jesus.
Haleluya.
Mungu angalii mavazi, anachotaka ni roho yako. Somebody baba shinte.
Babu Shalai.
Yaani watu ni wajanja na janjaure, acha masiara. Sukuma mdomo bora na mkono ufike barabara kwenye kinywa. Fanya haraka.
Inasema
Naam. Naam.
Musa akafanya karaka,
Karaka, sikiliza kijana. Karaka ni kurukuu. Waislamu wanafanya mara 5 kwa siku msikitini. Karaka. Endelea.
akainamisha kichwa chake
Angalia hapa kijana, akainamisha kichwa chake.
hata nchi,
Mpe kidogo. Nchi iko wapi?
Ni sakafu.
Kwa hivyo akainamisha kichwa chake hata nchi.
akasujudu.
Mpe.
Anayo.
Kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
Chini.
Maandiko yanasema ndani ya hekalu watu wanamsujudia nani?
Mungu.
Yaani wanapeleka kichwa mpaka wapi? Mpaka wapi? Ongea tusikie. Kichwa mpaka kanisa na msikiti, nani wanafanya hivi?
Sakafuni. Mimi sijaingia msikitini.
Kanisani mnafanya hivi?
Ya, kama unamheshimu Mungu unafaa kushujudu.
Ngoja, unapeleka kichwa mpaka chini. Kanisani mnakwamilia hapa, kweli ama uongo? Unafanya hivi, huku sio kunyenyekea, huku ni kujikunja.
Inategemea na venye unaongozwa na Roho Mtakatifu.
Mungu anasema upeleke kichwa mpaka wapi? Tufate Mungu alivyosema, tusitunge ya kwetu mpya. Peleka kichwa. Kwa hivyo hekalu maana yake watu wanasujudu, yani ni msikiti, na ndio msikiti ulioko Yerusalemu. Unaona Wayahudi na Wapalestina hawaelewani, wanauana kila siku, wanachinjania huo msikiti unaitwa Al-Aqsa Jerusalem, ndiyo hekalu. Dunia nzima ni hilo moja tu, na ni nyumba ya Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia sisi hatufai kupita kwenye hiyo nyumba mpaka tuswali rakaa mbili ndani. Kuswali rakaa mbili kwenye nyumba hiyo ni sawa na umeswali rakaa 70 kwenye misikiti ya kawaida. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaenda msikitini, sio kanisani. Luka 4:16. Wakristo sikilizeni, mkishajua hiyo muhame na mapema.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato,
Safi. Siku ile ya saba.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Naam. Haya, mpe desturi ya Yesu anaingia wapi?
Anayo.
Masinagogi.
Nini maana ya desturi?
Hapo sielewi.
Desturi. Nini maana ya desturi wa Kristo?
Mazoea.
Kawaida, mazoea yani. Mazoea ya Bwana Yesu anaingia ndani ya, unajua maana sinagogi? Soma mwenyewe, wewe umesoma zaidi kuliko mimi. Tena umpatie mwalimu wangu asome mwenyewe atuambie sinagogi ni nini kwa mujibu wa Biblia Union Version 1952 Holy Bible, zinachapishwa zote pale Bible Publishers Kibera, zote zimeandikwa hapo na serikali. Sinagogi ni nini?
Sijui Biblia gani hii?
Sasa hiyo ni Biblia tu.
Inasema ni msikiti wa Kiyahudi.
Sinagogi ni nini?
Inasema ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo Wayahudi walijenga nini?
Inasema ni msikiti na sijui Biblia gani hiyo.
Yesu alipokuja akafanyeje? Yesu alipokuja akafanyaje?
Akaingia masinagogi.
Ambao ni nini?
Nasema Biblia yenu inasema ya kwamba.
Sio yetu, Biblia ya kanisa. Fungua hapo Biblia yetu tulia. Number 1, sasa niingie number 4 sasa. Quran inasema kama wewe ni Muislamu kamili uoe wanawake wanne, kweli ama si kweli?
Si kweli.
Mbona Muhammad alikuwa na wanawake 10? Huyu si mjanja huyu. Huyu si mjanja huyu. Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema muoe mwanamke mmoja, wa pili, wa tatu na nne. Muhammad alipita hiyo akaenda mpaka huko 10. Wanawake 10 alikuwa anafanyia nini? Atitoa haya. Sasa unataka kujifanya hapo ujui Muhammad alikuwa na wanawake 10.
Nani
Ngoja, nyamaza.
Waislamu,
Nyamaza, nyamaza. Msiwe wakora na wajanja.
Waislamu ngoja na wanyamazi kidogo.
Msiwe wakora na wajanja.
Dokta, kidogo. Waislamu tutulieni kidogo. Wacheni adanganye, sisi
Hakuna kudanganya gani?
hakuna hiyo aya, nyinyi nyamazeni tu.
Nauliza hivi. Nauliza hivi. Na hata yeye chama unaweza ukajibu kwa niaba ya Waislamu, kwa sababu siwezi ongea na magenge. Unaamini wewe, acha fitina, acha jazba, tulia ikunyoe. Shika mic naongea na wewe, nataka kuongea na wewe.
Haya.
Unaamini hadithi za Al-Bukhari sana?
Sana. Sana.
Hadithi za Muslim pia sana.
Sana pia. Pia sana. Sana.
Sasa huyu mwalimu hawezi leta hapa hadithi tuthibitishe. Ameleta tu Qur'an. Hadithi zinasema Muhammad, tulia, hauna hapo, unayo?
Ngapi? Unajua hadithi pia zinakuja. Sema nitaangalia.
Unayo?
Tunayo kwa simu.
Hujajibu swali, unayo? Kitabu hata na simu unayo?
Ah, si hata una Google Biblia.
Mimi si Google, si kwani na Google nini? Si Google chochote. Si Google chochote.
Ah, endelea.
Nataka nikuulize swali straight. Shika mic naongea na hizo dakika zangu natumia.
Sawa.
Muhammad alikuwa na wake wanne au zaidi?
Zaidi.
Sasa nikiongea wewe unapinga.
Si kwa sababu umesema 10 na si 10, wewe umedanganya.
12.
Ah ah.
Ngapi? 20.
Umezidisha pia.
Nimesema alifikisha 10, nimesema hivyo. Sasa uje hapo tuambie walikuwa 8 au 9 au walikuwa 6, 7, tusikie na usome.
Sawa.
Wanawake wa Muhammad wale wamehesabiwa mpaka wale alinyang'anya nephew wake ni 10. Wacha tuletee ujanja wako hapa. Na unajua hivyo. Abubakar ambaye ndiye nini wa kwanza, khalifa wa kwanza, alimpatia binti yake akiwa na miaka 6. Wewe usituletee ujanja zako hapa. Hata Wayahudi walimpatia mwanamke, msiingilie Wayahudi hapa, na wengine walimpatia mwanamke. Wanajua, sasa wajui. Kwa hivyo waache ujanja na ukora hapa. Jambo lingine ambalo amesema ati aya itolewe isomwe. Hiyo aya iliyosoma ya Uza, Lata na Manat, Muhammad hakuziangamiza. Hiyo aya ikasema aliziangamiza. Na kama aliangamiza hizo sanamu tatu za Makureish, ije isomwe hapa hiyo aya neno kwa neno, si kurukaruka hapa atisoma nini nini. Hakuziangamiza hizo sanamu. Kwanza kuna ukisoma hadithi alizisifia hizo sanamu, alizisifia kabisa, kwa sababu aliogopa uso ya Makureish. Makureish walikuwa wamemfukuza kwa mji, akajua watu ni wabaya, wacha sanamu zao nizibakishe. Lakini sasa hizo makabila zingine za wageni wageni wa kupita, hizo tunaangamiza. Muhammad hakuangamiza sanamu zote, msilete ujanja hapa. Alihurumia sanamu za Makureish, aliogopa ukali na viongozi wa Makureish. Mbona mnatuongopea hapa mchana mchana? Alitafuta sanamu za wapita njia zilizokuwa Maka ni akaangamiza, lakini sanamu ya watu wa kabila lake hakuangamiza. Yesu mtume kamili, nasema hapa mchana hadharani, alishindwa kuangamiza masanamu, alihurumia hurumia. Kuangamiza ni kuangamiza, hakuna cha Uza kubakishwa wala Manat kubakishwa wala Lat kubakishwa. Angamiza sanamu zote, ndio tunajua ni mtume. Msituongopee hapa tunadanganya danganya na ujanja. Hakuangamiza sanamu, na ndiposa bado tumesoma pale tunasema hajatumwa ulimwenguni kote. Huyo mchawi aliyesomwa hapo, nimesema hivi alisikike vizuri. Nimesema hauwezi ukamroga Muisraeli, hiyo ndio nimesema. Sikusema Ati ndani ya Israeli hakuna wachawi. Mimi nimesema hauwezi ukamroga Muisraeli. Hiyo ndio mimi nimesema. Na nikasoma aya Hesabu 23:23. Hiyo ndio mimi nimesema. Mwarabu unaweza ukamroga, naambia hapa hadharani. Makureishi wanaweza kurogwa, hiyo kabila Muhammad tunaweza waroga wote na wakaisha. Lakini Muisraeli imeandikwa hawezi akarogeka. Na naweza kudhibitisha. Dua zimetolewa kwa misikiti zote mara 5 kwa siku for 70 years ya kwamba Wapalestina wanyang'anye shamba. Mbona hawajanyang'anywa? Kwa sababu mtume aliyesimama pale ni Yeshua Hamashia, Simba wa Yuda, hatishiki, hatetemeshi huyo hata milele.
Ay, mimi nadhani kazi yangu ni mwenyekiti, lakini kuna pointi nimezipata. Mchungaji anasema Muisraeli hawezi rogeka, lakini wachawi ni Waisraeli. Hiyo nayo amekubali. So ukiona mtu akirogwa ujue Waisraeli, Mayahudi ndio wanaroga watu. Maanake yule mchawi alikuwa ni Myahudi, mchungaji hakukataa, lakini harogi hawa Wayahudi wenzake. Wewe hawa wachungaji kaeni kando, hapa ni elimu, hapa hakuna nini, ni elimu. Wewe unachukua karatasi yako unaandika, na ni vizuri Waislamu tukiwasikia wachungaji kama hawa ndio tujue wana fikra gani ndani ya Uislamu. Alafu mchungaji amenifurahisha, anasema mtume ameoa wake wengi, ndio hivyo dakika ziko zako, lakini hajatuambia Suleimani alikuwa na wake wangapi ama anamwamini. Sasa hajatuambia Suleimani alikuwa na wake wangapi. Ukirudi hapa utatuambia Suleimani alikuwa na wake wangapi na kama unamwamini. Kama mtu akioa wake zaidi ya 4 sio nabii. Je, Suleimani alikuwa na wake zaidi ya mamia, alikuwa nabii? Utatueleza. Usichague chague hivi. Haya, dakika 5 Kasim, dakika zako 5, mada mtume nani ametumwa kwa watu wote.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Pastor, mimi nataka kuhakikisha uongo wako. Uongo wa kwanza, Muhammad hakuacha hata sanamu. Na wallahi thumma billahi wa tallahi, Muhammad hakuacha Lata na Uzza na Manata. Wakati Muhammad anakuja kuvunja masanamu kuna jeshi 10,000, anaingia Maka muazzazan mukarrama, atawacha vipi sanamu? Aya gani imesema Qur'ani sura 53 twende 53:19. Unafikiria hakuna?
50.
Unafikiria hakuna? Mimi namwambia yeye atoe aya, Muhammad aliwacha Lata, akawacha Uzza na akawacha Manata. There is nothing like that. Wadanganya wa Kristo, kwa Uislamu hakuna. Toa aya Muhammad aliwacha. Twende soma.
Vunja si ndio hii?
Si ndio hiyo?
Inasema, je, umeona Lata na Uzza
Iseme, je, afara'aytum Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra?
na Manata Mungu wenu mwingine
Unaulizwa sasa, sikiza madharau inavyodharauliwa miungu yenu mingine na watatu safi.
watatu, kwa ndio waungu hawa badala ya Mwenyezi Mungu?
Unaulizwa, kwani hawa ndio waungu badala ya Mwenyezi Mungu? Hata Makuraishi wakati wa uhai wa Mtume alikuwa anamwendea anamwambia, mbona unadharau miungu yetu? Mbona unakuja unatukana mababa zetu? Alikuwa anasema mako anasema, mbona kuambia Wakristo? Ameivunja, wao walitoa wapi? Amevunja zingine akawacha hiyo. Zote aliivunja, na hakuna mtume aliyetumwa na Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu anamwamrisha kwanza aondoe shirki kwenye dunia, aweke la ilaha illa Allah. Mitume wote, Qur'ani sura ya 16 aya 36, na ala khawatak
16
36 tena.
6 36.
Na kama ni ukweli, angalia, mimi leo nita hapa nitufanye ile itiba, inaitwa itiba. Mtume aliwaambia Wakristo na wakakataa wakati wake. Leo tufanye kama Muhammad alivunjwa, mimi Mwenyezi Mungu aniangamize. Kama hakuvunja, Mungu aniangamize. Kama alivunja, kuangamize wewe. Tuwape mbele za watu. Twende iseme, na bila shaka
Inasema, na bila shaka tulimpeleka mtume katika kila umma
mitume walipelekwa katika kila umma, waseme nini?
ya kwamba waabuduni Mwenyezi Mungu
Ya kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake
na epukaneni na Iblisi.
na epukane na Ibilisi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, mitume wote walikuwa wanakuja kuthibitisha monotheism peke yake, na ndio maana dunia nzima hakuna dini inaamini Mungu ni mmoja isipokuwa Uislamu.
Peke yake, la ilaha illa Allah. Wakristo wanasema wanaamini Mungu mmoja, alafu ndani ya Mungu mmoja wanaweka nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Na wewe kwani mkono za sambusa?
Hiyo ni shirki, shirki.
Hakuna kitu kama hiyo. Weka kando. Qur'ani anauliza wapi Muhammad? Mbona Muhammad amepitiza zaidi ya wake wanne, akaoa wake zaidi 10, sijui 15. Kwani shida yako ni Muhammad kuoa? Hiyo alipewa ruhusa. 33:50 Qur'an.
33.
Unafikiria kule Mwenyezi Mungu alimpa ruhusa. Alafu tuende kwa Biblia, uniambie Sulemani, alafu tunaenda unabia. Mtu kuoa lazima akuwe na nguvu. Acha leo kitu chana hiyo mwache kabisa, atulie kinafasi. Ndio asije akasema Waislamu walininyang'anya kiti, kwa hivyo sitaki kusilimu. Usitaka kusilimu motoni unaenda hivyo hivyo. Twende.
Inasema, ewe nabii,
Iseme. Alafu pasta leo nakutolea Yesu hajui chochote kuhusu kiyama. Wewe ndio unakuja kusema Muhammad hajui kiyama, sio? Hajui itakayofanywa. Na kutolea Yesu hajui chochote kuhusu kiyama. Twende vitu.
inasema, ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako,
Iseme, ewe nabii, yeye amehalalishiwa, ameruhusiwa. Twende na nani?
wake zako uliowapa mahari yao, na wanawake uliowataliki kwa mkono wako tamalaki, kwa mkono wako wa kulia, katika wale aliyokupa Mwenyezi Mungu,
Asante. Na wanawake, twende, uliotamalaki safi wa kuume, asante, katika wale aliyokupa Mwenyezi Mungu. Shuka pasta.
na tumekuhalalishia
Na Mwenyezi Mungu amemhalalishia Muhammad sallallahu alaihi wasallam
mabinti wa ami zako
mabinti wa ami zake. Twende,
na binti wa mashangazi wako na binti wa wajomba zako na binti wa dada za mama zako waliohama pamoja nawe, na tumekuhalalishia kila mwanamke Muislamu
twende wa nani? Asante, maliza. Twende. Amehalalishiwa kila mwanamke Muislamu
akijitoa mwenyewe bure
akijitoa mwenyewe bure kwanza kwa mtume.
kwa mtume, kama Mwenyezi Mungu,
Hii ilikuwa ni kama mtume, kama Mwenyezi Mungu,
kama mwenyewe mtume
kama mwenyewe mtume.
akitaka kumuoa
Mtume akitaka kuoa ameruhusiwa. Twende, ni halali kwako peke yako Muhammad.
ni halali kwako, ni halali kwako tu
Twende, ni halali kwako tu,
kumuoa mwanamke bure bila ya mahari, sio kwa Waislamu wengine.
sio kwa nani? Sisi tunabaki kwenye neno. Kwa hivyo huwezi kufananisha Muhammad sawa na sisi, wewe ni Rasulullah. Takbir.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa twende vitu sasa, mzee wangu, hapo ndani ya Biblia huyu ndio anakuja kusema Muhammad hajui itakavyofanywa wala Waislamu. Je, Yesu wewe unajua?
Yohana
Mathayo 24:36.
Mathayo
Tuko kwenye mada ni Yesu. Yesu ndio nabii wa ulimwengu. Nabii hajui itakapokuwa kiama. Nabii gani huyo? Twende vitu.
24:6 inasema,
36. 24:36 wewe.
ninayo Baba,
Fika.
amin nawaambieni
Yesu anakuambia amin nawaambieni.
mambo haya yote yatakuja juu ya kizazi hiki.
Wewe unasoma vitu zako 24:36 Mathayo.
Sorry, virus.
Hapa hivi hatuwabakishi. Twende walakini.
Walakini habari ya siku ile
Walakini habari ya siku ya kiyama na saa ya kiyama
na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni,
hakuna wajuae, hata malaika wajui chochote. Twende.
wala mwana ila
Wala nani?
wala mwana
Wala mwana hajui, wala
ila Baba peke yake.
isipokuwa Mungu peke yake. Kuja utuambie huyo mwana alikuwa ni nani? Qur'ani sura ya 21 aya yake 107 andiko ya mwisho.
Nyinyi mumesimama hapa mnatuambia neno la kweli la Mungu, na mimi nimesurura sana, sijapata mambo ya kweli kama nyinyi.
Naam. Kabisa, wala sisi Asante sana, ubarikiwe. Sisi tunakwambia yale maneno iko kwa vitabu, manake hatutaki kupiga kona. Kuwa Muislamu utarudia maneno nyuma yangu eh? Sema bismi lahi rahman rahim Ashhadu
Bismi lahi arrahman rahim. Lashhadu alla ilaha illa illallah Allah
Allah ilaha illa Allah Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna
anna Muhammadan Rasulu Lahi.
Muhammadan Rasulu Lahi.
Sema nakiri kwa moyo,
Lakini kwa moyo
bila kulazimishwa na mtu,
bila kulazimishwa na mtu,
Kuwa Muislamu.
Kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa kweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nikufe nikiwa Muislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nikufe nikiwa Muislamu.
Asante sana. Usawa kuwa Muislamu kwa hayo maneno machache sana.
Asante sana.
Sasa wewe ni Muislamu. Sasa katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Hiyo John anaitwa Nabii Yahya.
Ndio. Nabii Yahya.
Yahya. Hiyo ndio original yake.
Okay.
Lakini katika Uislamu unachukua jina yote ya kujuana. Unaweza chukua unaitwa Muhammad. Muhammad maana yake ni nabii wa Mwenyezi Mungu, tena maneno yake yote yalikuwa ni mtu mzuri yani. Unanipata eh? Kuna Hassan, kuna Hussein, kuna majina mazuri mazuri katika Uislamu. Kuna Isa, yani sisi tunampenda Yesu mpaka tunachukua jina yake. Unasikia Muislamu anaitwa Isa, maana yake ni Yesu. Lakini nyinyi upande ule mwingine sijaona mtu akichukua jina Yesu akaitwa Yesu. Lakini sisi tunawapenda manabii, tunachukua jina ya manabii. Ungependa jina gani katika Uislamu?
Isa.
Isa mwenyewe. Mashaallah, takbir. Mashaallah. Wewe sasa kuwa Muislamu, jina yako ni Isa, maana yake wewe ni Yesu, lakini Yesu Muislamu kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu. Asante sana usaa kuwa Muislamu. Pumzika hapo na huyu kaka anaitwa Sasaka atakueleza mawili matatu alafu uelewe.
Huyu anaitwa Sasaka, ni mtu ya Masaku.
Kuwa Muislamu ndio hiyo. Hakuna ati utawekwa kwa maji ama utafanywa nini.
Mtu ya Masaku baba.